Moja kwa moja kutoka Dodoma, Tanzania. Hii ni Sky TV na habari kuu usiku huu. Mgombea urais Daktari Samia Suluhu Hassan ametua Morogoro kwa kishindo kuomba kura. Na katika habari za kimataifa, watoto wenye utapiamlo nchi nne Afrika kukosa chakula. Tutaangazia pia kwa upande wa michezo, ligi kuu soka Tanzania bara kuanza kutifua vumbi Septemba 17. Hujambo mtazamaji na karibu katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV, tukikuletea dakika 60 za habari, uchambuzi, michezo, biashara na utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Mindi Josefu. Kampeni za uchaguzi mkuu zilizoanza rasmi jana leo zimeingia katika siku ya pili, ambapo Chama cha Mapinduzi CCM kupitia mgombea wake Rais Daktari Samia Suluhu Hassan leo alikuwa katika mkoa wa Morogoro kuomba kura. Fredi Cheti anatuletea undani wa taarifa hii.
Akiwa katika uwanja wa Jamhuri mkoani hapo, Rais Samia aliainisha mambo mbalimbali ambayo yamefanywa na serikali yake na akawaomba wanamorogoro wampe kura ili endelee pale alipoishia, huku akiwaahidi wananchi hao kuwa hatawaangusha na atasimamia kwa dhati ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ili nchi iweze kupiga hatua za haraka katika kuwaletea Watanzania maendeleo ya kweli.
Kuna miradi ambayo inaendelea ya maji na tunaahidi kuikamilisha, miradi ya muda mfupi ya kuimarisha wa maji ikiwemo eneo la Kihonda, Lukobe, Mkundi, Mindu na Kinguluira itakayoongeza upatikanaji wa maji. Kule kuna miradi inaendelea, tunakwenda kuikamilisha ili maji yapatikane. Ndugu zangu, ninafahamu pia kumekuwa na uhitaji mkubwa wa ujenzi wa barabara katika halmashauri zetu. Wengine wamesema hapa na wengine hawakusema, lakini tunajua kwamba kuna uhitaji mkubwa wa ujenzi wa barabara zetu. Niseme kuwa katika hili tumeongeza bajeti ya TARURA kutoka shilingi bilioni 275 mwaka 21 hadi shilingi trilioni 1 bilioni 180 mwaka 25/26. Tutaendelea kufanya uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya afya. Katika mkoa wa Morogoro tutajenga vituo vya afya 28 na zahanati 67. Hapa wilaya ya Morogoro tutajenga vituo vya afya viwili na zahanati 11 zikiwemo za Mwembe Songo na Mgambazi. Vile vile tutaendeleza sera ya elimu bila ada ambayo imewezesha Watanzania wengi au wengi sana kupata elimu. Tutafikisha, jambo la tatu, tutafikisha umeme kwenye vitongoji vyote na tutachukua hatua kuhamasisha uunganishaji wa umeme kwenye kaya ili tuweze kukuza matumizi ya nishati safi hapa nchini. Kwa upande wa kilimo, tutaendelea kuwekeza katika mbolea ya ruzuku, mbegu bora, vituo vya zana za kilimo, hatua zitakazopunguza gharama za kuongeza tija kwenye kilimo chetu. Tutajenga vituo vya kupoza umeme eneo la Tungi Msamvu, eneo la migodi la Dutumi na katika maeneo ya viwanda Kilosa na Mvomero. Tutaendelea kuwekeza kwenye miundombinu kiwemo ujenzi wa barabara ya Ifakara Mahenge yenye urefu wa kilomita 67 na barabara ya Kibena Lupembe Madeke yenye urefu wa kilomita 125 inayounganisha Njombe na Morogoro. Sasa ili tuweze kufanya hayo, nipo hapa kuomba kura zenu na kuwaomba mkichague Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi huu utakaofanyika tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu.
Fredi Cheti, Sky TV. Akiwa
Asante Fredi Cheti kwa undani wa taarifa hiyo. Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine ambapo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango amekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Jamhuri ya Ghana nchini Tanzania anayemaliza muda wake. Sofia Daudi na maelezo zaidi.
Katika mazungumzo hayo, makamu wa rais amesema Tanzania na Ghana zinaendelea kunufaika na uhusiano uliopo wa kihistoria Ulioanza tangu kipindi cha utafutaji uhuru wa mataifa hayo, ikichagizwa na urafiki wa baba wa mataifa hayo, baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na baba wa taifa la Ghana hayati Kwame Nkrumah. Amesema Tanzania inatambua mchango wa Jamhuri ya Ghana katika ukombozi wa mataifa ya kusini mwa Afrika wakati wa kupigania uhuru.
Our two countries enjoy excellent historical ties, dating back in the 60s, during the liberation struggles of our continent, the friendship between our founding presidents, President Julius Nyerere and President Kwame Nkrumah. Some of the young guys here, they don't understand why we even have a major street here in honor of the late president of Ghana. So we do appreciate your great country's contribution to Africa's liberation. Southern Africa, I think, would still be under apartheid and colonial yoke if it had not been for the collective wisdom of our founding fathers. But I'm also happy that our two countries have continued that path in different ways, this time focusing on economic emancipation of our continent.
Kwa upande wake, balozi wa Jamhuri ya Ghana nchini Tanzania anayemaliza muda wake ameishukuru serikali ya Tanzania kwa ushirikiano aliopata katika kipindi chote alichohudumu kama balozi nchini.
But Your Excellency, I think you touched on the excellent and cordial relations that have existed between Ghana and Tanzania. It is historic, it's legendary, I may say. President Nkrumah and Baba wa Taifa, Mwalimu Nyerere, I think the two of them were not just pioneers in African politics, they were actually pillars of leadership on the continent. In fact, I joined the Ministry of Foreign Affairs in 1997. So next year will be about 30 years as a Foreign Service officer. In 1997, at our National Day, which is our 40th independence anniversary, in fact, Mwalimu Nyerere was our guest of honor. And he spoke in glowing terms, first of his relationship with Mwalimu Nyerere, Dr. Kwame Nkrumah, and also the relations that the two countries have enjoyed over the years.
Sofia Daudi, Sky TV.
Mtazamaji, tuelekee jijini Arusha ambapo mkuu wa mkoa wa Arusha CPA Amos Makalla amewataka viongozi wa ngazi mbalimbali mkoani humo kuhakikisha mwelekeo wa uongozi wao ni kuwasikiliza wananchi hasa katika utatuzi wa kero zinazowakabili kwenye maeneo yao. Taarifa ya Amina Ngahewa inafafanua zaidi.
CPA Makalla amesema hayo wakati wa mapokezi yake jijini Arusha, ambapo amebainisha kuwa katika uongozi wake anachukia uzembe, hivyo ni vyema viongozi hao kuweka mwelekeo wao katika kushughulikia matatizo ya wananchi ili kuondoa malalamiko yanayokuwepo kwenye mabango pindi viongozi wa nchi wanavyowasili.
Mimi nachukia uzembe, nachukia. Mimi ni mtu wa site. Mimi napenda kufanya kazi na wananchi huko mlipo, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, madasi. Mwelekeo wetu sisi wananchi ndio mabosi wetu. Tunataka kuwasikiliza wananchi, tunataka kutatua kero za wananchi walipo. Mimi kwa uzoefu wa mikoa mitano, ukiniambia kuna bango kaja ukamwonyesha Mheshimiwa Rais, Waziri, mkuu wa mkoa, mabango mengi kero zake ni kwenye kijiji, kwenye kata, kwenye halmashauri. Kwa hiyo mtabanana nao huko huko, tushughulike na matatizo ya wananchi, tuwapunguzie safari ya kujazana hapa kwa mkuu wa mkoa.
Kwa upande wao, wananchi waliohudhuria mapokezi hayo wamebainisha matarajio yao kwa mkuu wa mkoa huyo, ikiwa ni pamoja na kuona uongozi wenye kuweka alama kwa wananchi.
Ni vizuri matatizo yapungue ya kuja huku mkoani kutoka mbali. Amesema atahakikisha atafanya shughuli yake ya kimkakati, ataenda kila wilaya na ataanza na wilaya Ngorongoro ambayo ina matatizo.
Tunamjua kwamba ni mfanisi mzuri na kazi zake ni nzuri. Tunamkaribisha Arusha aangalie watu wa hali ya chini, wamama wa hali ya chini, vijana, walemavu na makundi maalum.
Tunatarajia kwa kuwa yeye yuko kwenye serikali kuu ya Chama cha Mapinduzi, tunatarajia kwamba ashirikiane na vyombo vya ulinzi na usalama kulinda amani na utulivu.
CPA Makalla anakuwa mkuu wa mkoa wa Arusha baada ya kuteuliwa na Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ili kuchukua nafasi ya Kenan Kihongosi ambaye ameteuliwa kuwa katibu NEC itikadi na uenezi wa mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM, ambayo alikuwepo yeye hapo awali kabla ya kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Kutoka mkoani Arusha, Amina Ngahewa, Sky TV.
Mtazamaji, unaendelea kutazama ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV tulionayo usiku huu. Chama cha Democratic Party DP kinatarajiwa kuzindua rasmi kampeni zake Septemba 17 mwaka huu mkoani Tabora. Karibu tena mtazamaji, kama ndiyo kwanza unaungana nasi, hii ni Sky TV, mimi ni Mindi Joseph. Chama cha Democratic Party DP kinatarajia kuzindua rasmi kampeni zake Septemba 17 mwaka huu mkoani Tabora, ambapo mgombea urais ameweka wazi mambo atakayoyafanya kwa siku 100 za kwanza za uongozi wake. Nora Damiani anatuletea undani wa taarifa hiyo.
Ni mapokezi ya mgombea urais kupitia chama cha Democratic katika makao makuu ya chama hicho Mburahati jijini Dar es Salaam, akitokea jijini Dodoma baada ya kuteuliwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kugombea kiti hicho. Katika mahojiano na vyombo vya habari, mgombea huyo ameweka wazi mambo atakayoyafanya kwa siku 100 za kwanza za uongozi wake.
Nitasimamia misingi yote ambayo ninadhani walalahoi wamekuwa wakiikosa. Moja ya mambo ambayo tuliyazungumza wakati nilipokuwa ninachukua fomu pale Dodoma, nilizungumza wazi kwamba kwenye serikali yangu ya Democratic Party DP, moja ya jambo ambalo nitalifuta ndani ya siku 100 ni kuto kuifanya serikali yangu ikageuza maiti kuwa pato la taifa. Nafikiri wananchi mnatambua na nyinyi waandishi wa habari. Watu wengi sasa hivi wamekuwa na misiba miwili. Anafiwa na ndugu yake, anapewa gharama kubwa, anakwenda kukopa akakomboe mwili, mwisho wa siku ana vilio viwili. Ana kilio cha kupoteza mpenzi wake, lakini pia ana kilio cha kukopa fedha ambazo anadaiwa. Jambo lingine ambalo limenisukuma ni kilio pia cha wafanyakazi wastaafu. Ndani ya siku 100 tutafuta kikokotoo. Kikokotoo kimekuwa sio sehemu ya ukombozi wa mstaafu, bali kimekuwa ni sehemu ya kumfanya mstaafu aende kwenye wimbi la jangwa la umaskini. Wengi ambao wamekwisha staafu, mkifanya utafiti mtaona wamekuwa maskini wa kutupa. Kwanza amefanya kazi miaka 40 ama 30 na anarudi mtaani hajui kutafuta pesa, amepewa kiinua mgongo milioni 14, eti nyingine umemwekea. Sisi tunasema tutazifuta, na mwananchi atakapostaafu atapewa kiinua chake mgongo chote, lakini tutamwandalia mtumishi yoyote wa umma pale mara tu baada ya kuajiriwa, akifanya kazi kwa muda wa mwaka mmoja pasipo kukutwa na tuhuma za utovu wa maadili, atakopeshwa nyumba ili atakapostaafu akabidhiwe hati ya nyumba yake na apewe na kiinua mgongo chake, asiende kupata shida katika makazi mapya. Jambo lingine ambalo limenisukuma, sote mnatambua kwamba sasa hivi mama mjamzito akienda hospitali itakuwa kujifungua ni bure, na mzazi anapojifungua serikali itakuwa ina wajibu wa kumpa lishe ya mama na mtoto atakayoitumia kwa muda wa miezi 3 mpaka pale ambapo mama atakuwa amerecover vizuri na kuendelea na majukumu yake mengine. Na tunategemea wakati nitakapokuwa ninaelekea Tabora kwenye uzinduzi wa kampeni, hatutakwenda kimya kimya.
Mungu akitujalia tukiwa salama, tarehe 11, 12, 13 nitakuwa Iringa. Baada ya pale nitapita Dodoma, tarehe 17 nitakuwa Tabora kwa uzinduzi wa kampeni, kisha nitaelekea Kigoma, nitarudi Shinyanga na mikoa mingine itakuwa imepangwa kwa mujibu wa ratiba.
Chama hichi ni chama cha wanyonge, ni chama kinachochungulia utu wa Mtanzania, kinachotizama taswira ya Mtanzania, kinachomwangalia kwa hali na mali Mtanzania. Na hapo ndio sehemu yetu kuu kujikita kwetu katika chama cha Democratic Party, kumwangalia Mtanzania anahitaji nini na amekosa nini. Na hapo ndio sisi tunapoelekea kutizama kile ambacho Watanzania wanakihitaji.
Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV.
Asante Nora Damian kwa undani wa taarifa hiyo. Tuangazie taarifa nyingine ambapo shirika la Legal Service Facilities LSF limezindua programu itakayowezesha wananchi kupata huduma za kisheria popote walipo kidijitali, ambapo mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Lulu Ng'wanakilala amesema kuwa kutumia programu ya Haki Yangu mwananchi anaweza kupata huduma bure kutoka kwa mwanasheria aliye karibu na eneo analoishi.
Mfumo huu umejengewa maudhui ya kisheria yaliyohakikiwa na njia za msaada wa papo kwa papo, kuhakikisha hakuna anayebaki nyuma, haswa kama tunavyosema sisi kama LSF, hususan wanawake na watoto wa kike na pamoja na vijana, watu wenye ulemavu na jamii ambazo hazipati huduma zinazohitaji. Zaidi ya yote, chatbot hii ina kipengele cha geolocation kinachomwezesha mtumiaji kuunganishwa na mtoa huduma za msaada wa kisheria aliye karibu naye ili kupata msaada wa kisheria bila malipo karibu na anakoishi.
Nguzo ya tatu ni nguzo ambayo inahusiana na kupeleka huduma za mawasiliano za kidijitali kwa wananchi. Serikali nadhani mnafahamu inajenga minara, tunajenga minara zaidi ya 750 ili huduma ziwafikie watu wengi. Ile minara tunavyoijenga ndio itasaidia huduma kama hii iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Na pia katika nguzo hiyo inahusiana pia na idadi ya simu janja zinakuwa kwa kiasi gani Tanzania. Kutokana na takwimu za TCRA ambazo zilitolewa katika kota iliyopita au robo tatu iliyopita, ilisema simu janja sasa hivi ziko milioni 24. Kwa hiyo hii huduma yako sasa inaweza kuwafikia idadi hiyo kubwa ya watu. Hayo ni mafanikio makubwa na tunaona kabisa namba zinaongezeka kila tukipima.
Ukiwa mahala popote unawasha tu location pale, alafu inakuonyesha watoa huduma msaada wa kisheria ambao wapo karibu yako. Sasa tukagundua pia watu wengi bado hawajataka, yani watu wengi wanatamani kupata extra services, labda ana swali la kuuliza ambalo sio lazima amuulize mtoa huduma. Kwa hiyo lengo la kutengeneza hii chatbot na kwa nini tumeleta WhatsApp, kwa sababu tumegundua sasa hivi ripoti ya TCRA ya quarter 2 nadhani imetoka June, tuna around WhatsApp users hapo milioni 33 34. Yani smartphone zimeongezeka kwa kiasi hicho. Tunajua ukiwa na smartphone utakuwa na WhatsApp. Kwa lengo letu la kuleta WhatsApp ni kwa sababu ya upatikanaji. Kwa kuna mtu mwingine anasema mimi application sitaki ila itanilia space, so hauna option sasa hivi. Unaweza kupata taarifa unazozihitaji za kisheria moja kwa moja kwenye namba hii ya Haki Yangu chatbot ambayo tumedeploy on purpose WhatsApp, lakini pia inapatikana Facebook Messenger, Instagram, lakini pia ndani ya application yetu ya Haki Yangu pia utapata all the services ambazo unazipata WhatsApp.
Wakulima wa vitunguu katika wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya wamenufaika na mafunzo ya kilimo kupitia mashamba darasa yanayoratibiwa na halmashauri kwa kushirikiana na kampuni ya kuzalisha mbegu na mbolea, ambapo wamepata elimu ya namna bora ya kuhudumia zao hilo ili kuongeza uzalishaji. Upendo Kibetile kutoka Mbeya, taarifa yake inafafanua zaidi.
Bwana shamba wa kampuni ya East West Cosmas Charles Amesema mashamba darasa hayo yamekuwa chachu katika kutatua changamoto zinazowakabili wakulima hususani katika kuhudumia zao hilo.
Tulikuwa na shamba darasa la kitunguu aina ya Meru Super, na hii ilikuwa ni kwamba kuwapa wakulima mbinu bora za uzalishaji wa vitunguu. Leo pia tumekuja kutatua changamoto ambazo zilikuwa zinatatiza wakulima mashambani, hususani kwenye uhudumiaji wa vitunguu. Na leo wamepata mafunzo ambayo ni mazuri, kwamba mkulima anapata mbegu iliyo bora, lakini pia anapata mafunzo yaliyo bora ili aweze kuzalisha mazao yake vizuri kabisa.
Naye mmoja wa wakulima wa vitunguu Frida Mwidunda amesema awali walikuwa wakitumia mbegu za asili ambazo hazikuwapa matokeo mazuri, lakini baada ya kutumia mbegu za kisasa wameshuhudia ongezeko la uzalishaji na ubora wa mazao yao.
Ni zamani tulikuwa tunalima mbegu za kienyeji ambazo zilikuwa hazituletei matokeo mazuri, lakini tangu tulipoanza kupata elimu ya mbegu ya kitunguu ya Meru Super tumeanza kupata matokeo mazuri. Kwanza uotaji ni asilimia zaidi ya 90 zinaota vizuri, lakini hata shambani leo tulikuwa shambani tumeona kitunguu kilivyo, kwa hiyo kina tofauti kabisa na zile mbegu za zamani.
Afisa kilimo halmashauri ya Mbarali Erasto Mwanisawa ameeleza hatua walizotumia wakati wanaandaa shamba darasa hilo ikiwemo kupima afya ya udongo.
Hapa tupo Chimala kwenye shamba darasa la kilimo cha kitunguu kutoka kwenye mbegu kutoka kwenye kampuni la East West Seed. Na katika shamba hili kuna vitu kadhaa vilifanyika ikiwemo kupima afya ya udongo. Kupitia ofisi ya mkurugenzi mtendaji wilaya Mbarali tuna kifaa cha kupimia afya ya udongo kuweza kujua kiasi cha virutubisho vilivyopo kwenye udongo na kujua ni kiasi gani mbolea inaenda kutumika. Katika uzalishaji lazima uchague mbegu iliyo bora. Kupitia hivyo na elimu yetu tunayotoa, basi tukaamua kutafuta mbegu bora ambayo ndio iliweza kuwekwa hapa, na baada ya kupima afya ya udongo tukajua mbolea gani kuweza kutumika. Hivyo hii yote unayoona hapa ni matokeo mazuri ya elimu ya ugani tunaendelea kutoa kama halmashauri kwa kushirikiana na makampuni mbalimbali.
Na wananchi wilayani Mbozi mkoani Songwe wamewaomba wagombea wa nafasi mbalimbali katika uchaguzi mkuu ujao kuepuka kutumia lugha za chuki na matusi katika majukwaa ya kampeni. John Kiango na maelezo zaidi.
Wakizungumza na Sky TV leo Agosti 29, 2025, wananchi hao wameeleza kutokupendezwa na wagombea ambao hutumia majukwaa ya kampeni kueneza chuki na matusi.
Na mimi kama mwananchi, kampeni ambazo nilikuwa napendelea sana wagombea wetu wazifanye, yani madiwani wote wote ambao wameomba ridhaa kwamba yani wanaomba tuwachague, yani wakiwa katika kampeni zao majukwaani wafanye kampeni za kistaarabu, kampeni ambazo hazina maneno machafu, kampeni ambazo niendelee, kampeni ambazo hazina maneno machafu, kampeni za kistaarabu ambazo zinatuelimisha na ambazo zitatupa sisi hamasa ya kuwapigia wao kula. Wasipande jukwaani wakaanza kusemana na maneno machafu, wakaanza kutukanana, kusemana mambo yao binafsi. Hayo mambo hatuyataki. Tunaomba tu wawe wastaarabu, wawe na kampeni ambazo zitatuhamasisha ili tuwape kura zetu.
Siasa za sasa huwa zina changamoto kidogo. Tunachohitaji ni kwamba siasa ziwe nzuri, kampeni zetu ziende vizuri, zisiwe za matusi, ziwe ni kampeni za kutia nia na kujua kiongozi anaweza kutuletea maendeleo gani ndani ya jimbo letu na hasa kwenye jamii ya wanavwawa kwa ujumla. Lakini pia tunaamini kwamba kila kiongozi aliyepita ni kiongozi shupavu na ni kiongozi ambaye wananchi wamemwamini. Changamoto ni kwamba vyama ni vingi kwenye nchi yetu. Tunachohitaji sana sana kwamba siasa zetu ziwe ni za upendo, kwa sababu kila anayepita anakuwa ni kiongozi mwema na wote tutaamini kwamba atatusaidia kuleta maendeleo kwenye jimbo letu. Na sana kwamba kiongozi yote atakayepita awe na maslahi ya kutupigania wananchi, sio kupigania maslahi yake binafsi.
Mimi ninatamani kabisa hawa wanasiasa wafanye kampeni za ustaarabu, hakuna matusi. Nchi yetu tangu tumepata uhuru na sisi ndio tumekuwa tunaikuta wazee wetu wameacha katika hali ya amani, kwa sababu matusi yanaweza yakaleta mvurugano, watu wakashindwa kuelewana katika jamii. Kwa hiyo mimi natamani kabisa wote wafanye kampeni, waendeshe za kistaarabu, kuheshimiana na mambo mengine, kwa sababu maisha yataendelea baada ya uchaguzi.
Tayari zoezi la kampeni limeanza rasmi kwa wagombea mbalimbali kunadi sera zao kwenye majukwaa, huku uchaguzi mkuu ukitarajiwa kufanyika Oktoba 29, 2025. Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, mimi John Kiango, Sky TV.
Mtazamaji, tunahitimisha katika habari za kitaifa na sasa tunapata mapumziko mafupi. Nikirejea tutaungana na Godliness Gaspar katika habari za biashara na uchumi.
Sky TV.
Hivi umewahi kujiuliza kuwa ukiwa katika jiji la Dodoma ni wapi sehemu nzuri ya kupumzika? Nikwambie, jibu ni moja tu, ni Central Apartment. Wao wako Kikuyu, mtaa wa Image, jirani kabisa na kanisa la Moravia. Vilevile wako Kisasa, mtaa wa nyumba 300. Central Apartment.
Sky TV.
Biashara na uchumi.
Karibu katika habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godliness Gaspar. Nchi saba zimeonyesha mwitikio mkubwa wa kutumia bandari ya Tanga baada ya kufanyiwa maboresho kufuatia uwekezaji uliogharimu fedha za Kitanzania shilingi bilioni 429.1. Kaimu meneja wa bandari ya Tanga Peter Milazi amesema kuwa mambo yamekuwa mazuri na bandari hiyo sasa imekuwa kimbilio la wafanyabiashara.
Kwa muda huo tumeweza kuhudumia meli 45 zilizoleta magari, na magari tuliohudumia tangu wakati huo au kwa kipindi hicho ni magari 9665. Tumepata bahati ya kupata wateja na mawakala mbalimbali ambao wameamua kupitisha magari yao katika bandari yetu, na magari hayo yanaenda hapa nchini, lakini mengine nje ya nchi. Kama mnavyojua, Tanzania imepata bahati ya kuzungukwa na nchi nyingi ambazo hazipakani na bahari.
Milazi amezitaja nchi zilizoonyesha kuvutiwa na bandari hiyo kuwa ni pamoja na Rwanda, Burundi, Uganda na Kongo. Baadhi ya wasafirishaji wa magari kupitia bandari ya Tanga akiwemo Frank John na Raymond Jumanne wamesema uwezo wa bandari hiyo umeongezeka na huduma zimeboreka toka maboresho yalipokamilika. Meli za magari 45 zilizohudumiwa kwenye bandari hiyo zimepakua magari 9665, biashara ambayo hapo awali haijawahi kufanyika.
Na nchi ambazo zinatumia bandari yetu ya Tanga ni Rwanda, Burundi, Uganda, Kongo, Malawi, Zambia, lakini pia kuna nchi nyingine ambayo iko mbali zaidi, lakini kutokana na huduma zetu kuwa bora imeamua kupitisha mzigo wake katika bandari yetu, nayo ni Zimbabwe. Kama mnavyojua kijiografia, Zimbabwe iko mbali sana kutoka Tanzania. Sasa magari katika bandari yetu tumeyachukua kama mzigo sensitive ambao watu wengi sana wana interest nao. Kwa hiyo sisi tumetengeneza utaratibu wa kuhakikisha mizigo yote inayoingia katika bandari yetu ipo salama na inatoka ikiwa salama kwenda kwa wateja wetu.
Kwa majina anaitwa Franki Alcado John, natoka katika kampuni ya mamlaka ya wakala wa forodha InterTZ. Mimi ni mmoja wa wanufaika wa wateja wa bandari ya Tanga. Na kusema kweli, mimi niko hapa na nafanya kazi hii takribani kwa muda wa miaka 5 sasa. Ni wateja wale wa kwanza kwanza katika kunufaika katika bandari ya Tanga, Tanga Port.
Katika huduma ambazo tunazipata hapa, kiukweli tunanufaika. Kwanza, utendaji kazi wa wafanyakazi waliopo hapa wakiwepo makarani, uongozi wa juu, uongozi wa kati na uongozi wa chini, wote wanatuhudumia inavyotakiwa. Kwa usalama wa mizigo yetu kwa ujumla 100% tunahudumiwa vizuri na mizigo inakuwa iko 100% inatoka katika usalama bora zaidi. Kwa mfano mimi nina muda mrefu katika wateja wa kwanza kuingiza magari. Kama mnakumbuka miaka miwili mitatu tuingiza mining truck za mteja wetu wa kampuni ya simenti ya Maweni, kama mnakumbuka nadhani. Kwa huduma za magari tunapokea magari yakiwa katika usalama mzuri pasipo manunguniko ya wateja wetu ambao tunasimama badala yao.
Kwa majina naitwa Raymond Hamisi Jumanne, natokea kampuni ya Wakawaka Nova. Ni experience kutoa magari. Kwa Tanga tumeanza kupitisha magari meli ya kwanza ya mwaka jana. Naweza nikazungumzia hasa upande wa huduma na ulinzi wa magari. Huduma za Tanga zipo vizuri, tunahudumiwa vizuri, lakini upande wa security tangu tumeanza kupitisha magari yetu kwa upande wa Tanga, magari yapo vizuri. Sijawahi kukutana changamoto yoyote kwamba kitu kimepotea.
Na sasa tutazame viwango vya fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT, ambapo leo Agasti 29, 2025 euro ya Ulaya ilinunuliwa kwa shilingi 2862.31 na kuuzwa kwa shilingi 2890.93. Lakini shilingi ya Kenya ilinunuliwa kwa shilingi 18.96 na kuuzwa kwa shilingi 19.15. Shilingi ya Uganda ilinunuliwa kwa shilingi 0.69 na kuuzwa kwa shilingi 0.69. Na huo ndo mwisho wa habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godwin.
Biashara na uchumi.
Asante Godliness Gaspar katika mkusanyiko wa habari za biashara na uchumi. Na moja kwa moja, mtazamaji, tunapata nafasi ya kutazama mkusanyiko wa habari za kimataifa ambapo tunaungana na Pius Jayunga.
Habari za kimataifa.
Za Afrika zitakosa chakula maalum cha kuokoa maisha ya watoto wenye utapiamlo katika kipindi cha miezi 3 ijayo. Shirika hilo limesema Alhamisi kwamba hali hiyo itachangiwa na uhaba uliosababishwa na kupungua kwa misaada. Von Arunga, mkurugenzi wa Save the Children katika eneo la mashariki na kusini mwa Afrika, amesema wakati ambapo njaa inazidi kuutikisa ulimwengu, ufadhili ambao unaweza kuokoa maisha ya watoto umepungua kwa sababu ya kukatwa kwa misaada hivi karibuni. Kwa mujibu wa shirika hilo, ugavi wa vyakula maalum vyenye virutubisho na madini na huduma nyingine za kimatibabu unapungua zaidi kwenye nchi za Nigeria, Kenya, Somalia na Sudani Kusini. Baadhi ya zahanati kwenye nchi hizo nne zimegeukia huduma za matibabu zisizofaa kwa afya ya watoto wenye utapiamlo. Taarifa nyingine ni kuwa Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amepongeza kurejeshwa kwa uhusiano wa karibu kati ya Ufaransa na Ujerumani. Pongezi hizo amezitoa Alhamisi wakati akimkaribisha kansela wa Ujerumani Friedrich Merz nchini humo.
Macron amesema baada ya miaka mingi ya uhusiano mbaya na kansela wa zamani Olaf Scholz, kuanza upya kwa mafanikio kunaweza kutumika kama nguvu ya kuimarisha Ulaya. Amesema anaamini kuwa ushirikiano kati ya Ufaransa na Ujerumani sasa umeratibiwa kikamilifu ili kuanzisha Ulaya imara zaidi katika sekta za uchumi, biashara na sarafu. Kwa upande wake, Merz amesisitiza umuhimu wa muhimili wa uhusiano wa nchi hizo mbili, akisema Ujerumani na Ufaransa zina jukumu kubwa ndani ya Umoja wa Ulaya katika bara la Ulaya. Merz aligusia pia jukumu muhimu la umoja na nguvu ya kweli miongoni mwa nchi 27 wanachama wa Umoja wa Ulaya. Na hatimaye, Uingereza, Ufaransa na Ujerumani zinajiandaa kurejesha tena vikwazo vya Umoja wa Mataifa dhidi ya Irani ikiwa hakutokuwa na makubaliano ya kidiplomasia katika mpango wake wa nyuklia walioutaja tishio kwa amani na usalama. Akizungumza na waandishi wa habari mapema leo kabla ya mkutano wa ulinzi wa umoja huo mjini Copenhagen, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas amesema kwamba katika siku 30 zijazo zitakuwa muhimu kwa mazungumzo ya kupata suluhu katika mpango wa nyuklia wa Irani, akiitaja kuwa ni fursa kwa mchakato wa kidiplomasia. Amesema wasiwasi walionao kwa Irani ni kuhusu mpango wake wa nyuklia katika kutengeneza makombora na uhusiano wake na Urusi ambao unazidi kukua siku hadi siku. Ujerumani, Ufaransa na Uingereza hapo jana Alhamis zilitangaza utaratibu ambao unaweza kuirejeshea vikwazo vya Umoja wa Mataifa Irani katika muda wa siku 30 pekee. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Noel Barrot amesema uchokozi wa nyuklia wa Irani haupaswi kwenda mbali zaidi. Hayo yamejiri baada ya wiki kadhaa za onyo kuhusu madai ya Irani kukiuka makubaliano ya mwaka 2015 na mataifa yenye nguvu duniani ya kuzuia mpango wake wa nyuklia. Vikwazo hivyo vilisitishwa chini ya makubaliano hayo. Mwisho wa habari za kimataifa. Karibu katika
Habari za kimataifa.
Ni Pius Jiunga katika mkusanyiko wa habari za kimataifa. Mtazamaji, tunapata wasaa wa kuelekea dimbani sasa kwenda kudunda dunda na kupasha misuli. Tunaungana na Johannes Michael katika michezo hivi punde.
Sky TV.
Uongozi wa shule za Iyula Malaika Pre and Primary School zilizopo Ntyuka Dodoma na Mantengu B mji wa Vwawa mkoani Songwe unatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa awali na msingi.
Kwa wanafunzi wa awali, shule inapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Na kwa wanafunzi wa elimu ya msingi, shule ya Iyula Malaika iliyopo Ntyuka jijini Dodoma inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka la nne.
Na shule ya Iyula Malaika iliyopo Vwawa mkoani Songwe inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza hadi la tano.
Mzazi au Unakaribishwa kumleta mwanao katika shule za Yula Malaika kwa elimu bora zaidi.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745 55 73 79 au 0742 06 24 24 na 0793 18 67 16.
Sky TV.
Habari za michezo na burudani.
Huhali gani mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, karibu katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Johannes Michael. Na moja kwa moja tunaanzia hapa nyumbani ambapo bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara TPLB imetangaza rasmi ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu mwaka 2025 msimu mwaka 2026 inatarajiwa kuanza kutimua vumbi Septemba 17 mwaka 2025 na kumalizika mwezi Mei tarehe 23 mwaka 2026. Katika ratiba hiyo, mchezo mkubwa wa dabi ya Kariakoo Simba dhidi ya Yanga mzunguko wa kwanza ukipangwa kucheza tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka 2025. Katika ratiba hiyo, mchezo wa ufunguzi wa ligi kuu unaotarajiwa kuanza ni KMC pamoja na Dodoma Jiji, mchezo ambao utapigwa katika dimba la KMC Complex Chamazi, na mchezo mwingine ni Coastal Union pamoja na Tanzania Prison. Ratiba hiyo wameweza kuzungumza na kuitolea ufafanuzi zaidi.
Kwa maana ya siku hiyo ambayo utakuwa ni ufunguzi wa ligi itakuwa ni Septemba 17, na mechi ambazo zitahusisha katika siku hiyo itakuwa ni kati ya KMC pamoja na Dodoma Jiji katika uwanja wa KMC Complex hapa mjini Dar es Salaam. Na tarehe hiyo tena kutakuwa na mechi nyingine kati ya Coastal Union pamoja na Tanzania Prison ambayo itachezwa katika uwanja wa Mkwakwani. Kwa hiyo ligi yetu itakwenda kuanza rasmi tarehe hiyo ambayo nimeitaja hapo, tarehe 17, kwa maana ya mzunguko wa kwanza, na mechi ambazo zitakuwa ni za ufunguzi ndizo ambazo nimezitaja, na baadaye ratiba itakuwa imetoka ambazo itaonyesha kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya mwisho. Na tunategemea jinsi ambavyo ratiba yetu itakuwa inaenda na kuifuatilia vizuri, basi tunategemea kwamba mechi za mwisho kwa maana ya raundi ya 30 itakuwa ni tarehe 23 Mei. Tunategemea tarehe 23 Mei, na kwa maana ya ratiba yetu siku zile za raundi ya mwisho, basi mechi zote zinachezwa katika muda mmoja na siku moja. Kwa hiyo Mungu akipenda, kutokana na jinsi ambavyo tumejiandaa na tunaamini mwaka huu timu jinsi ambavyo zimeweza kusajili wachezaji wazuri, basi tamati ya kumaliza ligi yetu itakuwa ni Mei 23. Upo michezo pendwa ambao utakuwepo katika ligi yetu kwa maana ya kwamba ile dabi ambayo itakuwa ni ya kwanza itachezwa itakuwa ni Disemba 13 kati ya Yanga African pamoja na Simba Sports Club. Itakuwa ni dabi ya kwanza kwa maana ya mzunguko wa kwanza, mwenyeji atakuwa ni Young African versus Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na vile vile kutokana na ratiba yetu tunategemea raundi ya pili kwa maana ya mzunguko wa pili, dabi hii itachezwa Aprili 4. Simba Sports Club akiwa mwenyeji atacheza na Yanga African. Kwa hiyo ligi yetu tunaamini kwamba itapokwenda kuanza na kutamatika tarehe 23 huo mwezi wa 5, ni matumaini yetu kwamba tunafahamu taratibu ni kwamba kutakuwa na michezo pale ya playoff ambapo itakuwa inashirikisha wale ambao watakuwa wameshika zile nafasi za ligi kuu. Kwa hiyo playoff ya kwanza itakuwa ni tarehe 31 Mei 2026 na playoff ya pili kwa maana ya kurudiana tunategemea itakuwa ni Juni 4, kwa maana ya kwamba zile timu ambazo ni za ligi kuu ambazo wanacheza wenyewe kwa wenyewe.
Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na klabu ya Azam FC chini ya umri wa miaka 20 yenyewe imeweza kufanya vizuri zaidi msimu ambao ulitamatika na kuhakikisha kwamba wanatoa ubingwa chini ya umri wa miaka 20, lakini klabu hiyo yenyewe imeweza kuboresha maboresho makubwa sana katika kikosi chake ambapo kocha mkuu alikuwa ni Kasim Liogope ambaye amepelekwa timu ya wakubwa, na sasa Hans Elasto, Jeremia Francis na Shabani Yasin wanatajwa kuwa makocha wakuu wa kikosi cha Azam FC chini ya umri wa miaka 20, ambapo makocha hao wote watatu wameweza kupewa mkataba wa Miaka miwili kuweza kuinoa klabu ya Azam FC chini ya umri wa miaka 20, msimu ambao unafuata msimu mwaka 2025, msimu wa mwaka 2026 kunako ligi kuu ya vijana chini ya umri wa miaka 20. Na moja kwa moja tunaelekea pipa hadi kimataifa ambapo aliyekuwa mlinzi wakati wa Dodoma Jiji Josh Onyango amejiunga na klabu ya Police FC kutokea nchini Kenya. Onyango ambaye ameshawahi kutumikia klabu mbalimbali hapa Tanzania, ambapo ameshawahi kutumikia klabu ya Simba, Singida Black Stars pamoja na Dodoma Jiji, ameamua kutoka kwenye ligi ya Tanzania na kurejea nyumbani kwao nchini Kenya, ambapo ameweza kutambulishwa rasmi na kikosi cha Police FC kinachoshiriki ligi kuu ya pale nchini Kenya. Na tukumbuke Police FC ni miongoni mwa timu ambayo iliweza kutoa ubingwa ligi kuu pale nchini Kenya msimu ambao umetamatika msimu mwaka 2024, msimu mwaka 2025. Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na nyota ya kikosi cha Real Madrid Trent Alexander-Arnold hayupo kwenye kikosi cha timu ya taifa England. Wa ulimwengu wa habari, na huo ndio mwisho wa habari za michezo na burudani, na kurejesha kwake Mindi Joseph, lakini nakutakia Ijumaa njema pamoja na Jumamosi njema zaidi.
Habari za michezo na burudani.
Sky TV.
Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Sky TV.
Mtazamaji, ni wasaa wa kuangazia sasa kwa upande wa utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 kamili usiku.
Habari za wakati huu na karibu tena katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo. Na hali ya baridi bado ndio kutarajiwa katika maeneo mengi, na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 7 katika mkoa wa Mbeya, ikifuatiwa na nyuzi joto 8 katika mkoa wa Njombe. Lakini pia kwa siku ya kesho, mifumo ya upepo inatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa kaskazini mwa ziwa Tanganyika na kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa ziwa Rukwa, ziwa Nyasa pamoja na ukanda wote wa pwani, lakini pia kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa ziwa Victoria pamoja na ukanda wa kusini mwa ziwa Tanganyika. Na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania inatoa angalizo la uwepo wa vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 vinatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya ukanda wa ziwa Victoria pamoja na ukanda wa kusini mwa ziwa Tanganyika. Hivyo wakazi wa maeneo hayo Hatua stahiki ni vyema kuchukuliwa. Lakini pia kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani ikijumlisha visiwa vya Mafia pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Na maeneo mengine ya nchi yanayosalia, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Na ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa siku zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Dar es Salaam kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 20. Dodoma kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 14. Mwanza kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 16. Kilimanjaro kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 15. Mbeya kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 8. Morogoro kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 16. Arusha kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 14. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Beka William, tukutane hapo kesho muda wakati kama huo.
Mtazamaji, utabiri wa hali ya hewa unatuhitimishia kipindi cha Ulimwengu wa Habari kwa leo. Asante kwa kuichagua na kuitazama Sky TV. Mimi ni Mindi Joseph. Endelea kutazama Sky TV kwa vipindi vinavyoendelea. Uwe na weekend njema.